Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Unapokuwa vizuri kiroho, hata shetani mwenyewe hawezi kukuvamia kirahisi rahisi, lazima pia akuvizie. Unapokuwa kimahusiano vizuri, hata shetani hawezi kuwa na access ya moja kwa moja kukukamata, lazima akuvizie. Na jambo la tatu, chini ya namba 1, ukimwona mtu mwenye kipaji, ukimwona mtu mwenye kipaji chake amevamiwa kirahisi rahisi, ujue hakuwa vizuri kiroho. Ukimwona mtu mwenye kipaji amevamiwa kiurahisi, ujue hakuwa vizuri kiroho. Siku moja tulienda kuhubiri Kigoma. Ngoja niseme kabisa na mkoa, Kigoma. Ningesema mkoa fulani, lakini ngoja niseme tu Kigoma. Ulikuwa ni mkutano mkubwa sana, wenye nguvu za Mungu sana. Sisi kama watumishi ndo wenye vipaji sasa, ndo tunasimama kwa niaba ya wale wenye vipaji. Tuko vizuri kiroho. Kwa hiyo tumefika pale Kigoma tukakutana na wenzetu ambao ndio wenyeji, wachungaji, wainjilisti, kwaya mbalimbali za makanisa, kwa sababu iliandaliwa na makanisa mbalimbali. Kwa hiyo kila kanisa lilileta kwaya pale. Kwa hiyo tukakaa na wachungaji, kwa sababu mkutano ulikuwa ni mkubwa sana. Tukawaambia wale wachungaji, tunaomba mtuandalie wazee wa kanisa, wanakwaya wenu kuweza kuwa wahudumu. Tukawafundisha watu wakiokoka namna ya kuandika majina, namna ya watakapoanza kudondoka kwenye pepo, namna ya kuwadaka, namna ya kuwafunika, namna ya kuwapeleka kwenye chumba cha maombi kule. Tukaifundisha zile kwaya, tukawapa semina fupi. Alafu baadaye mkutano ukaanza, tukaingia uwanjani. Tukapiga gombo pale Kigoma. Kuna mikutano miwili mikubwa ambayo tumewahi kufanya Tanzania kuliko mikutano yote. Mmoja ulifanyika Kigoma, mwingine ulifanyika Sumbawanga. Sasa huwa Kigoma huu watu walikuja kwa maelfu. Ujiji, fanyia Ujiji pale wanaofahamu Kigoma. Sasa ilipofika wakati wa kuombea, Roho wa Mungu ameshashuka, unasikia lile wingu la uwepo wa Mungu limeshatanda kwenye viwanja. Wakati huo tukawaita sasa wale wahudumu tulio wa train wakae nyuma ya watu waliokuja kuombewa wenye matatizo mbalimbali. Laini ndefu mpaka kule. Tunawaambia kila mtu kaa nyuma ya mtu, kila mtu kaa nyuma ya mtu, kaa nyuma ya mtu, kaa nyuma ya mtu. Tukawapanga watu pale. Ta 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 ta. Tayari huku wimbo wa kuabudu unaanza. Tukaanzisha, tukawasha moto. Moto wa Yesu. With a big surprise. Surprise kubwa ya kwanza iliyotupata, watu wa kwanza kudondoka mapepo walikuwa ni wahudumu. Wahudumu ambao tumewaweka kwenye laini watusaidie kuwadaka hao wagonjwa hawa wenye matatizo watakapovamiwa na mapepo yakianza kulipuka wawe nyuma yao kuwadaka. Sasa mtu amekaa nyuma anategemea kumdaka mtu, kabla hata hajamdaka yeye mwenyewe chali anagaragara anagaragara mpaka yule aliyekuwa mbele yake anayetarajiwa kuanguka anageuka chini kumwangalia huyu aliyekuwa nyuma yangu yamemkuta nini tena? Kwa hiyo huyu mtu ana kipaji, huyu mhudumu huyu ana kipaji, lakini maisha yake ya kiroho hayako vizuri. Na kwa sababu hayako vizuri, shetani anayo access ya kumvamia moja kwa moja. Na ndio maana kwenye point hiyo ya tatu nimesema ukimuona mtu mwenye kipaji chake anavamiwa kiurahisi rahisi na shetani, ujue hayuko vizuri kiroho. Aliyeko vizuri havamiwi kiurahisi. Na jambo la nne chini namba 1, shetani haogopi kipaji. Shetani haogopi kipaji.
Anaogopa nguvu za Mungu zilizomo ndani ya mwenye kipaji. Narudia tena jambo la nne chini ya namba 1. Shetani haogopi kipaji, anaogopa nguvu za Mungu ziliomo ndani ya mtu mwenye kipaji. Kwa hiyo kama una kipaji alafu kipaji kile una nguvu za Mungu na ukazitunza zile nguvu za Mungu, we ni kiwembe kwa shetani, asogei. We ni kisu kwa shetani, akusogelei. Hata angalia sana kipaji chako. Hata angalia unaimba sana, hata angalia unahubiri sana. Hata angalia umebeba nini ndani ya hicho kipaji. Ndani mwako kuna nini zaidi ya hicho kipaji. Jambo la pili, nazungumzia mahusiano kabla. Nazungumzia nguvu za kipaji cha mtu kabla ya kujichanganya kimahusiano. Jambo la pili, kabla Samsoni hajajichanganya kimahusiano, maadui walikuwa na nidhamu kubwa. Hata walikuwa na nidhamu kubwa, hawakuweza kumwinda kiurahisi. Ukisoma ule mstari wa pili, maandiko yanasema wakanyamaza kimya usiku kucha. Wakanyamaza kimya usiku kucha. Mtu mwenye kipaji aliye vizuri na Mungu, shetani hata kama anataka kumvamia, atamvamia kwa nidhamu, kwa adabu. Maandiko yanasema Samsoni wakati akiwa bado hajajichanganya kimahusiano, wakati angali bado ana nguvu za Mungu, wale maadui zake walikuwa wanajua Samsoni, walikuwa wanajua kwamba kaingia pale, Samsoni yumo humu. Lakini maandiko yanasema badala ya kumfuata kwenda kumvamia, si unajua yuko wapi? Kwa sababu ni tofauti kama hujui aliko. Jamani, hatujui kama yuko huku, yuko Mtwara, yuko Morogoro, lakini unajua kwa sababu yuko pale. Nani anayeanza? Nani anayesubutu kusogea mlangoni pale? Hakuna. Kwa hiyo maandiko yanasema wakawa na discipline. Tena discipline yenyewe wamekaa usiku kucha. Kulikuwa na urahisi kwenda tu kusema pale tumekuja, bamiza mlango, toka nje, tunakutafuta wewe, toka. Nani aliyesubutu kwenda? Nani aliyesubutu kwenda kugonga mlango? Maana maandiko yanasema walikuwa wanajua yuko mule ndani. Lakini hakuna hata mmoja aliyesubutu kwamba jamani, si yumo mule, twendeni tukamkurupushe, twendeni tukamtoe. Hakuna aliyesubutu. Ilibidi wakae kwenye kona fulani, maandiko yanasema ikabidi wamvizie kwenye kona fulani, tena kwa ukimya, kwa mahesabu makali, wasije wakamvizia vibaya vibaya wakaishia kumalizwa. Kwa maandiko yanasema wakanyamaza kimya usiku kucha, wanasubiria taimu mwafaka watakapomkamata. Unapokuwa umetunza nguvu za Mungu, kipaji chako kinakuwa na heshima kiasi kwamba hata kama shetani anakutafuta, atakutafuta kwa heshima. Nasema hivi, unapokuwa umetunza nguvu za Mungu, umetunza mahusiano yako vizuri, nguvu za Mungu zitakuwa ndani mwako kiasi kwamba shetani akitaka kukutafuta, atakutafuta kwa heshima. Asikukurupushe ovyo ovyo kwa dharau. Yaani lazima achukue kazi. Maandiko yanasema wale jamaa ilibidi wakeshe kwa ajili ya kumsubiri mtu. Yuko mtumishi mmoja alienda kuhubiri mahali fulani kwenye kijiji fulani ambacho kina wachawi sana. Na kila mhubiri anayekwenda kuhubiri kwenye kile kijiji huwa anapigwa na wachawi. Wachawi wamezoea kufanya hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanaogopa kwenda kuhubiri. Huyu yeye akaenda akahubiri.
Wakajaribu kumloga ikashindikana. Wakajaribu kumloga mara ya pili ikashindikana. Siku moja usiku, siku ya tatu akiwa amelala usiku wa manane, ghafla akashtuka usingizini, akaona yuko kwa mfano kama hichi ni kitanda, hiki ni kitanda na huyo mtu ndo amelala kwenye kitanda hiki. Akiwa amelala akashangaa ghafla anaona kitanda kimeinuliwa, kimebebwa. Alafu waliokibeba kitanda wamezunguka, yani huku huku, kulia, kushoto, pembeni, kote wamekizunguka kote, wamekibeba. Akawaangalia usoni, ni mijitu inatisha meusi, wachawi. Wamesema sasa tumemloga huko nje, tunamfuata huko huko ndani. Wakaenda wakakibeba kile kitanda, wanampepeta kama vile wanapepeta mchele. Akashtuka usingizini. Kushtuka hivi anaona yuko juu, kitanda kimebebwa na hiyo mijamaa. Akiangalia hivi anaona mijamaa mieusi inatisha. Akigeuka hivi anaona mijamaa mieusi inatisha. Akiangalia huku mieusi inatisha. Akiangalia huku inatisha. Alikuwa amelala hivyo, akainuka. Alipokuwa anaangalia alikuwa amekaa. Amekaa, anageuka. Alafu alivyogeuka pande zote akawaona ni mijitu inatisha. Akasema, yani mimi nilizania ni minyau ndio imenikurupusha usingizini, kumbe ni nyie. Akasema mimi nilishtuka nikafikiri ni mapaka sijui yanapita huko nje nini, kumbe ni nyie. Alafu baada ya kusema maneno hayo akajilaza akiwa amebebwa hivyo hivyo, akajilaza kitandani, akavuta shuka, akaendelea kulala. Hakuomba, hakukemea, hakutaja hata jina la Yesu. Yaani hakupoteza muda kukemea hata neno moja, si kwa jina la Yesu, sijui nini, nilishindwa shindwa. Maneno yake yalikuwa ni hayo tu, kwamba mimi nilijua ni mapaka, kumbe ni nyie. Akalala, afu akavuta shuka. Alafu baada ya dakika chache tu kweli usingizi ukampitia, akaendelea kukoroma. Sasa wale majamaa wakiwa wamebaki wamemshikilia hivi, wakaanza kuangaliana, wanageukiana. Mmoja akamwambia, "Eh bwana, mimi naachia. Mimi naachia kitanda hichi." Alafu na mwingine akasema, da, hata mimi naachia. Alafu watatu akawaambia, sasa jamani, tuachie taratibu asiamke. Kwa hiyo wakakubaliana wakishushe polepole. Kwa hiyo taratibu wakaanza kukitelemsha chini, wanakitelemsha chini, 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 chini mpaka kikagota chini. Kwa sababu jamaa mmoja akasema, hapo tu hajaongea neno, tukimkorofisha akaamka moto wake mimi siuwezi. Kila mtu akaweka kitanda chini, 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 wakatokomea. Alafu kesho yake katika lile kundi waliokuwa wamezunguka watatu, wakiwa katika hali ya kawaida sasa, wakamfuata. Wakasema tunamtaka mtu fulani anayelalaga pale. Wakamwendea kwa magoti, wakamwambia, usiku tulikuja tulifanya hivi, kwanza kabla ya usiku tulifanya 1 2 3, tukashindikana, tukaamua kuja tukafanya 1 2 3. Ndio jamaa anakumbuka kama vile okay, na inanijia. Akasema, I say, jeuri uliotuonyesha, dharau uliotuonyesha, hatujawahi kuona dharau kama hiyo na jeuri kama hiyo, tumeamua na sisi tuje tuokoke. Kwa hiyo ukiwa na nguvu za Mungu, ukiwa mtu mwenye kipaji lakini una nguvu za Mungu, shetani au maadui watakuja kwako kwa nidhamu.
Yaani hata katika kukuwinda kwako, uwindaji wako wewe utawindwa kwa mahesabu. Hautawindwa tu ovyo ovyo. Kwa sababu utapewa special attention, manake utawindwa kwa heshima. Watajua huyu mwenye kipaji huyu sio kama wale wanaoimba imba tu siku zote.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, Na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.